بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1442 katika silsila ya durus za Qasas al-Anbiya, tuliahidi kuwa biidhnillah ta'ala katika kikao cha leo, kwa kuwa tuendelea kumzungumzia Adam alayhi salatu wassalam, tutataja katika matukio yaliyotokea wakati wa Adam alayhi salam, nalo ni tukio la mmoja katika watoto wa Adam kumuua ndugu yake. Na tukio hili Allah subhanahu wa ta'ala alilitaja katika suratul Maida. يقول الله سبحانه وتعالى: واتل عليهم نبأ بني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر. نوصمي habari za wana wawili wa Adam kwa kweli, na hawa wanaozungumziwa ni watoto wa Adam, bimaana baba yao ni Adam haswa, wametoka katika maungo ya Adam mwenyewe, bimaana si kizazi cha Adam cha baada yake, watoto wake mubashara, yani yeye ndiyo aliwazaa na Hawa hawa watoto wawili. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala sema wasomee habari za wana wawili wa Adam kwa kweli. Idh qarraba qurbanan, walipotoa sadaka, fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar, ikakubaliwa ya mmoja wao na ya mwingine haikukubaliwa sadaka yake. Qala la aqtulannak, akasema yule ambaye haikukubaliwa sadaka yake, nitakuua. Qala inma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Mwingine akajibu na kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala huwapokelea wenye kumcha yeye, wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. La in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulak inni akhafu Allah rabbal alamin. Ukininyoshea mkono wako kuniua, mimi sitakunyoshea mkono wangu kukuua wewe. Hakika mimi namuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi wa ulimwengu wote. Inni uridu an tabua bi ithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u adh-dhalimin. Mimi nataka ubebe dhambi zangu na dhambi zako, kwani wewe utakuwa miongoni mwa watu wa motoni, na hayo ndiyo malipo ya wenye kudhulumu. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. Basi nafsi yake ikampelekea kumuua nduguye, akamuua na akawa miongoni mwa wenye kuhasirika. Fab'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi liyuriyahu kayfa yuwari sawata akhihi. Hapo Allah subhanahu wa ta'ala akamleta kunguru kurabu anayefukua katika ardhi ili amuonyeshe vipi kumstiri nduguye. Qala ya wailata a'ajaztu an akuna mithla hadha al-ghurabi fauwari sawata akhi fa asbaha min an-nadimin.
Akasema yule bwana, ole wangu, nimeshindwa kuwa kama kunguru huyu, nikamstiri ndugu yangu, basi akawa miongoni mwa wenye kujuta. Hiki kisa Allah subhanahu wa ta'ala amekieleza kwa kifupi katika suratul Maida. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala akizieleza hizi aya kwa ufupisho, nitasoma maneno yake, asema: يقول تعالى مبينا وخيم عاقبة البغي والحسد والظلم. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika hizi aya akibainisha mwisho mbaya wa dhulma na hasad kwa wale wenye kuwa na tabia mbovu kama hizi. Fi khabari ibnai adama lisulbihi وهما قابيل وهابيل كيف عدا أحدهما على الآخر فقتله. Allah subhanahu wa ta'ala kaeleza habari za watoto wawili wa Adam ambaye ni watoto wake kutoka katika mgongo wake, bimaana baba yao ni Adam. Ulama wa tarikh wataja kuwa majina yao ni Qabil na Habil. Ama kuwa kuna hadithi sahihi imethubutu au imetajwa katika aya, la ndio maarufu, na hii ni katika Israiliyat ambazo hazipingani na sheria, ni majina tu, Qabil na Habil. Na vipi mmoja wao alimfanyia uadui ndugu yake akamuua, baghyan alayhi wa hasadan lahu fima wahabahu Allah min an-ni'ma, kilichompelekea yeye kumuua ndugu yake ni dhulma na hasad aliyokuwa nayo dhidi ya neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa ndugu yake. وتقبل القربان الذي أخلص فيه لله عز وجل. Allah subhanahu wa ta'ala akamtakabalia sadaka yake ambayo yule ndugu yake alikuwa na ikhlas, amefanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. ففاز المقتول بوضع الآثام والدخول إلى الجنة، وخاب القاتل ورجع بالصفقة الخاسرة في الدارين. Yule aliyeuawa akajishindia kwa kumwekea madhambi yake yule aliyemuua, na yeye akaingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yule mwenzake aliyemuua akarudi na hasara ya dunia na akhira. Faqala ta'ala, Allah akieleza hiki kisa asema: watlu alayhim naba ibnai adama bilhaqqi, ay uqsus ala haula'i albughat alhasada ikhwan alkhanazir walqirada من اليهود وأمثالهم وأشباههم خبر ابني آدم وهما هابيل وقابيل فيما ذكره غير واحد من السلف والخلف. ابن كثير سيما Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake wasimulie hao madhalim mahasidi ndugu zao nguruwe na matumbiri katika Mayahudi na mfano wao walio na hasad dhidi yako ewe Muhammad. So Mayahudi walimhusudu kwa nini Mtume sallam ametumilizwa katika Waarabu si katika Mayahudi. Angalia lugha wanaoitumia ulama wa Kiislamu wanapowazungumza Mayahudi. Nasema uqsus ala haula'i albughat alhasada ikhwan alkhanazir walqirada min alyahudi wa amthalihim wa ashbahihim. Lugha ya izza waliokuwa nayo salafu salih. Leo mtu aogopa hata kusema kuwa Mayahudi makafiri, bali na wengine waogopa kusema kuwa hawa ni manasara. Aona pia akisema hivyo atakuwa amekosea, wakati Allah subhanahu wa ta'ala amewaita Yahudi wa Nasara, kama walivyo baadhi al-i'lamiyin wanaotumika sasa katika ma TV. Mtu ampigie simu amwambia haulai nasara, la yaqul haulai almasihiyin, almasihiyin man Hawakuitwa masihiyin katika kitabu cha Allah, wameitwa nasara. Kama yule mmoja Mudbir, nasal Allah an yuhlikahu, wasikh, hadha wasikh Yusuf mutawasim, hadha wasikh. Aambiwa na mtu haulai nasara, sema la la la, la tusamihim nasara, haulai samihim masihiyin. Akamwambia lakin Allah yaqulu fi alquran an-nasara, qala la ana aqulu la. Khabith, sallallahu yuhlikahu. Huyu mtu ameleta balaa kabisa. Ukisikia ulama usalatin mwasingizia salafiyin, huyu ndiye mmoja wao. Haulai ulama usalatin ambao jambo lolote hata la kufru ambalo atahitajika kulisema atalisema tu. Sallallahu alaihi wasallam. Almuhim, salafu salih wakizungumza alyahud na nasara yatakallamun bilughati alizza walanafa, hawazungumzi kwa lugha ya kujilegeza, illa fi mawqif ad-da'wa, ikiwa mlingania sawa, qul ya ahla alkitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Mtume sallama wasomee hao na uwasimulie khabara bani Adam, habari za watoto wawili wa Adam, wahuma Habil wa Qabil. Ibn Kathir akasema fima dhakarahu ghayr wahid min as-salaf wal khalaf, ndio mashhur Qabil na Habil. Wa qawluhu bil haqqi, Allah akasema watlu alayhim naba'a bani Adama bil haqqi, أي على الجلية والأمر الذي لا لبس فيه ولا كذب ولا وهم ولا تبديل ولا زيادة ولا نقصان. Habari za haki bila ya kuongeza chochote wala kupunguza, vile vile ilivyotokea. Allah subhanahu wa ta'ala asimulia tukio hili kama lilivyotokea, hakuna kuzidisha wala kupunguza, kwa haki, ili tupate ibra, kama alivyosema katika suratu Al Imran, inna hadha lahuwa alqasasul haqq, ni visa hivi vya kweli, sio mambo ya kubuni, ni mambo ambayo yametokea hakika. Na kama vile katika suratul Kahf, nahnu naqussu alayka naba'ahum bilhaqqi, vile vile ilivyotokea akawasimulia Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu ashabul kahf, dhalika Isa ibn Maryam qawla alhaqqi alladhi fihi yamtarun. Kwa Allah akizungumza jambo azungumza kwa haki, waman asdaqu min Allah haditha. وكان من خبرهما فيما ذكره غير واحد من السلف والخلف أن الله تعالى شرع لآدم عليه السلام أن يزوج بناته من بنيه لضرورة الحال. Khabari ya hawa ndugu wawili watoto wa Adam, kama wanavyotaja wengi katika salaf na khalaf katika ulama tafsir, ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alimwekea sheria Adam alayhi salam kuwaozesha binti zake kwa watoto wake wa kiume kwa sababu ya dharura ya hali wakati ule. Sababu wakati ule ilikuwa hakuna watu hawa ni familia hawa waoana na familia hawa, la, wakati ule ni ndugu wote, maana anayezaa nani? Ni Adam alayhi salam. Kwa kulikuwa na dharura kwa wao kuoana ndugu. Walakin qalu, lakini wataja wanaovioni kwa sheria yao ilikuwa kana yuladu lahu fi kulli batnin dhakarun wa untha, alikuwa Adam katika kila anapozaa Hawa akizaa mapacha, watoto wawili wa kiume na wa kike. Allah amejalia hivyo, kila akizaa azaa wa kiume na wa kike. Fakana yuzawiju untha hadha albatn lidhakari albatn alakhar, akawa Adam awaozesha yule mtoto wa kike anayezaliwa na ndugu yake wa kiume, hawaozeshi wao, bali huozesha na tumbo lingine. Wale wengine wanaozaliwa mapacha wakitoka mume na mke, yule mume yule atamuoa huyu mtoto wa kike wa huyu aliyetoka wa kwanza kwa mfano, Na huyu mwanamume wa kwanza atamuoa yule mtoto wa kike aliyetoka katika ile mimba ya pili. Hivi ndivyo alivyokuwa akiozesha. Wakanat ukhtu Habil damima, dada yake Habil alikuwa si mzuri, havutii. Wa ukhtu Qabil wadhi'a, na huyu Qabil dada yake alikuwa mzuri sana. Faarada an yusta'thara biha ala akhihi, Qabil akataka yeye ndiyo amuoe dada yake alizaliwa naye tumbo moja. Faaba Adamu dhalika, Adam alayhi salam akakataa, sababu si sheria, kamkatalia hivyo. Illa an yuqarriba qurbanan, isipokuwa waweke sadaka. Faman tuqabbila minhu fahiya lahu, yule ambaye itakubaliwa sadaka yake basi yule binti ataozeshwa, yule mzuri. Fatuqabbila min Habil. Na sadaka ni vipi? Walikuwa wakiweka ile sadaka katika uwanja, kisha ukija moto kutoka juu ukichoma ile ambayo imekubaliwa, kama vile wakati wa Musa alayhi salatu wassalam walikuwa wakishashinda katika vita, zile ngawira zote zachukuliwa zawekwa mahali pamoja. Ngawira wamehalalishiwa ummati Muhammad peke yake, khas Muhammad sallam peke yake ndio amehalalishiwa, lakini kwa umma waliopita si halali. Walikuwa wakizikusanya pamoja, wakiziweka mahali, ukija moto kutoka juu ukichoma, maana yake imetakabaliwa. Ikiwa kuna mtu ameiba chochote, basi hazichomeki, zitabakia vile vile mpaka watoe kila kitu. Ili kwa ikitokea wakati wa Musa alayhi salatu wassalam na wengineo katika mitume kabla yake. Kwa wakaweka sadaka iliyokubaliwa ni nani? Habil. Bimaana akaweka kile alichoweka ndio kikakubaliwa, cha yule bwana mkubwa akikubaliwa, sababu katika batil. Walam yutaqabbal min Qabil. Fakana min amrihima ma qassahu Allah fi kitabihi, ndio ikatokea yale yaliyotokea kama alivyosimulia Allah katika kitabu chake. Warawa Ibn Abi Hatim an Ibn Abbas, Ibn Abbas radhiyallahu anhu asema nuhiya an tankiha almar'atu akhaha tawamaha, walikatazwa mwanamke au mke kuolewa na ndugu yake ambaye amezaliwa na yeye tumbo moja. Wa umira an yankihaha ghayruhu min ikhwatiha, kaamrishwa aolewe na wengine katika ndugu zake ambao si katika tumbo moja na yeye. Hii ni wakati wa Adam. Wakana yuladu lahu fi kulli batnin rajulun wa imra'a, na Adam alikuwa katika kila tumbo akizaliwa mume na mke. Fabainama hum kadhalika idh wulida lahum imra'atun wadhi'a wa wulida lahu ukhra qabihatun damima, katika hali kama hii mara akazaliwa binti mzuri, kisha tumbo lingine akazaliwa binti sura yake si mzuri, sura mbovu, damima. Faqala akhu damima, yule kaka yake yule mbovu sasa, sura yake ambayo haivutii, akamwambia yule ndugu yake, ankihni ukhtak wa unkihuka ukhti, niozeshe dada yako na mimi nitakuozesha dada yangu. Na ndio inavyokwenda hivyo sheria. Faqala la ana ahqqu bi ukhti, yule akamwambia la, mimi nina haki zaidi na dada yangu. Faqarraba qurbanan fatuqabbala min sahibi al-kabshi wa lam yutaqabbal min sahibi az-zar'a, wakaweka sadaka kama walivyoambiwa. Yule ambaye dada yake ni mbovu, yeye alikuwa ni mfugaji, akachukua kondoo akamweka pale, na yule alikuwa ni mkulima, sio chukua mboga mboga hivi akaziweka kama kabeji hivi, chukue sukuma wiki, mboga mboga hivi, kisha uziweke pale. Sadaka iliyokubaliwa ni ya yule sahibu al-kabsh, aliweka kondoo pale, akakubaliwa. Yule bwana alipoona hakukubaliwa yeye, faqatalahu, akamuua nduguye. Asema Ibn Kathir, isnadun jayyidun. Na maana ya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, inma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, ay mimman ittaqa Allah fi fi'lihi dhalika.
Allah subhanahu wa ta'ala huwatakabalia wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika ile amali wanaoifanya. Maana amali yako ukiifanya kwa ucha Mungu, Allah subhanahu wa ta'ala huitakabalia. وقوله لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. ابن كثير سيما يقول له أخوه الرجل الصالح الذي تقبل الله قربانه لتقواه، huyu ndugu ambaye ni mwema ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ameitakabal sadaqa yake aliyoikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huyu akawa amwambia ndugu yake hina tawaadahu akhuhu bilqatl ala ghairi ma dhanbin minhu ilayhi, alipokuwa amtolea maneno ya kumkamia kuwa mimi nitakuua, wakati hajamfanya chochote, hajamkosea na lolote lile, amwambia nitakuua. Ndugu yake akamjibu, la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulak, ukinyosha mkono wako kwa ajili ya kuniua mimi, mimi sitonyosha mkono wangu nikuue wewe. Ay la uqabiluka ala sani'ika alfasid bimithlihi faakunu ana wa anta sawa'un fil khati'a, sitakukabili wewe kwa uovu unaonikabili nao mimi tukawa sawa katika dhambi. Inni akhafu Allah rabbal alamin, mimi namuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia al-khawf min Allah namna gani yamzuia mtu kutokamana na kufanya mambo mabaya. Jambo la kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala ni adhim jiddan. Yani lau kama mtu atakuwa na hofu ya kumwogopa Allah katika moyo wake, mambo yake yote yatanyoka. Na huu ni mfano mzuri sana. Kile kilichomzuia yeye si kuwa eti hana nguvu ya kuweza kumlipiza yule ndugu yake na kupigana naye, la, al-khawf min Allah, ay min an asna'a kama turidu an tasna' bal asbir wa ahtasib, mimi nitasubiria nikitarajia malipo kwa Allah. Qala Abdullah ibn Amr, Abdullah ibn Amr asema wa aymu Allah in kana la ashadda ar-rajulain, wallahi huyu alikuwa na nguvu kuliko ile ndugu yake yule aliyemuua, huyu alikuwa na nguvu kuliko ndugu yake. Walakin mana'ahu at-taharruj 'an al-wara', kilichomzuia yeye kumlipiza ndugu yake ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. ولهذا ثبت في الصحيحين عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال إذا تواجه المسلمان بسيفيهما، Mtume صلى الله عليه وسلم Waislamu wawili wakipambana kwa panga zao, falqatil walmaqtul fi an-nar, mwenye kuua na mwenye kuuawa motoni. Qalu ya Rasulullah hadha alqatil, habari za muuaji tushajua kwa nini yenda motoni, sababu anamuua mwenzake. Fama balu almaqtul, huyu aliyeuawa amefanya nini? Qala innahu kana harisan ala qatli sahibihi, alikuwa na pupa ataka kumuua ndugu yake, lakini nafasi tu hakupata, kwa hiyo wote motoni. Sallallahu alaihi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akayataja haya, na pia Mtume sallam akataja fitan ambazo zitakuja kutokea, na hizi ni fitna ambazo zilitokea wakati wa Uthman radhiyallahu anhu arda, mpaka akauawa Uthman radhiyallahu anhu. Qala sallallahu alayhi wasallam innaha satakunu fitnatun alqa'idu fiha khairun min alqa'im, zitakuja fitna, yule anayekaa ni mbora kuliko aliyesimama. Walqa'imu khairun min almashi walmashi khairun min as-sa'i, aliyesimama ni mbora kuliko anayetembea kukimbilia zile fitna, na anayetembea ni mbora kuliko anayekwendea mbio zile fitna. Qala afara'aita in dakhala alayya baiti fabasata yadahu ilayya liyaqtulani. Sahaba akamwambia, ya Rasulullah, Muislamu mwenzangu ameingia nyumbani ataka kuniua, nifanyeje? Qala kun kabni Adam, kuwa kama mtoto wa Adam yule aliyemwacha yule akajishindia na ajira kesho akhira. وقوله إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين.
Ibn Abbas radhiyallahu anhuma na Mujahid na Dhahhak, Qatada, As-Suddi wakieleza hii aya, inni uridu an tabua biithmi wa ithmik, ay biithmi qatli wa ithmika alladhi alayka qabla dhalika, nataka ubebe dhambi ya kuniua mimi na madhambi yako ya kabla ya hapo. وقوله تعالى فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين، أي فحسنت وسولت له نفسه وشجعته على قتل أخيه فقتله. نفسي yake ikamshajiisha uwa uwa mpaka akamuua ndugu yake. Ay baada hadhihi almaw'idha wa hadha az-zajr, baada ya ndugu yake kumpa yale mawaidha aliyompa na kumkataza na kumkemea kutokana na kile kitendo cha kukifanya. وقال ابن جرير لما أراد أن يقتله جعل يلوي عنقه, alivyotaka kumuua ndugu yake hajui kuua nini, kwa sababu hakuna mtu aliyeuawa kabla ya hapo, hakuja kufa mtu, hawajui kuua nini. Yeye ndiye mtu wa kwanza kumwambia ndugu yake nitakuua, sasa nifanyeje paka nimuue? Memshika mwenzake amgeuze ile shingo ili amuue, mtu hafi. Fa akhadha iblisu dabbatan, Iblis akachukua mnyama, wa wadaa ra'saha ala hajarin, kisha akaweka kile kichwa chake yule mnyama kwenye jiwe. Thumma akhadha hajaran akhar fadaraba bihi ra'saha hatta qatalaha, akachukua jiwe lingine akampiga na kichwa mpaka akamuua yule mnyama. Wa ibnu adama yanzur, na yule mtoto wa Adam aangalia kile kitendo. Fafa'ala bi akhihi mithla dhalika, na yeye pia akamfanyia ndugu yake vile, chukua jiwe akampiga na kichwa akampasua kichwa akamuua. وقال عبد الله بن وهب عن عبد الرحمن بن زيد بن أسلم عن أبيه قال أخذ برأسه ليقتله فاضطجع له, mechukua kichwa chake atakumuua yule bwana hakumzuia, kama alivyosema la in basatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulak, wewe utakuniua uwa. وجعل يغمز رأسه وعظامه ولا يدري كيف يقتله, akawa amfinya atakumuua hajui amuue vipi. Fajaahu Iblis faqala aturidu an taqtulahu, kamjilia Iblis, na bila shaka hatakuja katika sura yake mbovu. Watakumuua huyo? Qala na'am. Qala fakhudh hadhihi as-sakhra fatraha ala ra'si, chukua lile jiwe kubwa mpige nalo la kichwa, tutamuua, jisumbue, chukua jiwe lile. Qala fa akhadhaha fa alqaha alayhi fashudikha ra'suhu, kachukua lile jiwe kampiga la kichwa ndugu yake, akampasua kichwa, akampasua kichwa ndugu yake akamuua. Na yeye ndiyo mtu wa kwanza aliyefanya kitendo cha kuua. Fa asbaha min al-khasirin ay fi dunya wal akhirah, akawa ni katika wale wenye kula hasara duniani na akhira. Wa ayu khasaratin a'zamu min hadhihi, na khasara gani ni kubwa zaidi ya hii? Wajua khasara aliyokula. Sikiliza maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. روى الإمام أحمد عن عبد الله بن مسعود قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Mtume صلى الله عليه وسلم asema la tuqtalu nafsun dhulman, hakuna nafsi yoyote duniani itauawa kwa dhulma. Na leo tukizungumza sasa hivi, wangapi sasa hivi tutazungumza wauawa ulimwenguni? Ni wangapi katika watu wanauawa kwa dhulma katika ulimwengu sahihi, haswa katika asri tunaoishi sisi? Wangapi ambao wauawa dhulman wa udwana? Kila nafsi inauawa kwa dhulma. Illa kana ala ibni adam al-awwal kiflun min damiha, yule mtoto wa Adam wa mwanzo aliyemuua ndugu yake ana sehemu katika kila mtu anayeuawa kwa dhulma ulimwenguni, kuanzia wakati ule mpaka leo. Kila anayeuawa yule mtoto wa Adam ana sehemu katika ile dhambi. Kwa nini? Li'annahu kana awwala man sanna al-qatl, kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa wa kwanza alianzisha njia ya kuua. Watu waliokuja baadaye walimwiga yeye. Na hii ni hatari ya mtu kuanzisha jambo lolote nyumbani kwako. Kwa mfano, nyumbani wewe ni baba, ukaanzisha jambo watoto wako wakalifuata ovu, Kama ni kula marungi, kama ni kuvuta sigara. Ukiondoka yule mtoto aona hili jambo la kheri baba alikuwa akifanya, piga magati kweli kweli. Wewe uko kaburini huko ya kufuata ile madhambi. Sasa sitosha hiyo. Sasa yule akizaa wengine sasa vijukuu hivi vinavyokuja, wajukuu wako wamekuja wakamwona baba yao wakatagati, pia wao wakakata marungi, bado huko wafuatwa. Sasa itaendelea hiyo mpaka isimame. Mfano, ameua kila anayeuawa ulimwenguni leo, yeye pia ana sehemu katika. Unaona kuna hasara kama hiyo? Wallahi amekula hasara kubwa sana. Na haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma alikuwa akisema, inna ashqa an-nas rajulan, mtu ambaye amekula hasara na kuangamia zaidi ni huyu bwana Ibn Adam alladhi qatala akhahu, alimuua ndugu yake. Ma sufika damun fil ardi منذ قتل أخاه إلى يوم القيامة إلا لحق به منه شر. Hakuna nafsi yoyote itakayouawa, damu yoyote itakayomwagwa kwa dhulma, kuanzia afanye kitendo cha kuua mpaka siku ya kiyama, isipokuwa shari yake pia yamfikia. Hii ni hasara kubwa sana. Wadhālika annahu awwalu man sanna alqatl, kwa sababu yeye ndiye mtu wa kwanza alianzisha jambo la nini? La kuua. Na Uislamu ili jambo ukalikataza sana. Katika madhambi makubwa mtu kuua nafsi bila haki. وقوله فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. Huyu kijana wa Adam akawa ambeba ndugu yake. Wataja wanaovyuoni wengine wa tarikh, ambeba ndugu yake kwenye mabega yake, azunguka naye, hajui amfanye nini. Mwanzo hakuja kufa mtu kabla yake, kwa hivyo hawajui jambo la kuzika. Kisha amemuua yule ndugu yake, ajuta kwa kile kitendo, kula hasara, amembeba yule ndugu yake kwenye maungo yake, atembea naye kila mahali, hajui afanye nini. Sababu ndio jambo la kwanza ya kulifanya, ndio mwanzo kutokea kitendo kama hicho. Allah subhanahu wa ta'ala sema fab'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi liyuriyahu kayfa yuwari sawata akhi. Al-Imam Kathir sema qala as-Suddi biisnadihi al-mutaqaddim ila as-sahaba radiyallahu anhum lamma mata al-ghulam tarakahu bil-ara, nasema alimwacha hivi katika jangwa, katika ardhi. Wala ya'lamu kayfa yadfinu, hajui amzike vipi, hajui kitu chaitwa kuzika hakuna, hajui. Fab'atha Allahu ghurabaini akhawaini faqtatala, Allah akamletea kunguru wawili ndugu, wakaanza kupigana wale kunguru kama yeye alivyomfanya ndugu yake. Kunguru ameona kaanza kupigana, kunguru mwerevu, wakapigana we mpaka mmoja akamuua mwenzake. Faqatala ahaduma sahibahu, mmoja akamuua mwenzake. Fahafara lahu, akachimba shimo, yule aliyemuua mwenzake akachimba. Thumma hatha alayhi, akamtia yule kunguru mwenzake aliyemuua, kisha akamfunika. Na yeye amekaa yule mtoto wa Adam amtizama tu. Falamma raahu qala, alipomuona yule kunguru anavyofanya akasema, ya wailata a'ajaztu an akuna mithla hadha alghurabi fa uwari sawata akhi, ole wangu, yani nimeshindwa kuwa kama mfano wa huyu kunguru, yani akili yangu sikuitumia kama huyu kunguru, nikamzika ndugu yangu. Fa asbaha minan nadimin, akawa katika wenye kujuta. وقال علي بن أبي طلحة عن ابن عباس قال جاء غراب إلى غراب ميت. ابن عباس من kunguru alikuja kwa kunguru mwenzake amekufa. Fahatha alayhi min at-turab hatta warahu, akamtupia mchanga mpaka akamfunika. Faqala alladhi qatala akhahu, yule aliyemuua ndugu yake akasema, ya wailata a'jaztu an akuna mithla hadha al-ghurab fa uwari sawata akhi, fa asbaha min an-nadimin. Juu ya majuto aliyokuwa nayo kabla ya hapo, alikuwa na hasara kubwa ya kumuua ndugu yake. Wako baadhi wanaoviona wanaotaja kwa sababu yeye kujuta Si kuwa ajuta amemuua ndugu yake, sababu roho yake ilikuwa mbaya sana mpaka akamuua ndugu yake. Ajuta kwa kuwa kunguru alimzidi kielimu ya kufahamu namna ya kuzika, na yeye hakujua hilo. Kwa akajuta kwa nini ule kunguru amekuwa na elimu ambayo yeye hana. Wakataja katika fawaid kuwa hata yule mtoto wa Adam ambaye alikuwa ni muovu alijua uzito na umuhimu wa jambo la nini, la ilmu. Kuwa mnyama leo amekuwa na elimu kuliko mimi, akaweza kumzika mwenzake alipomuua, mimi nimeshindwa. Kwa hivyo akawa ni mwenye kufahamu kile kitendo, akachimba shimo na kumzika ndugu yake katika ardhi. Ndio mtu wa kwanza kuzikwa kuwao. Kwa hii kitendo Allah subhanahu wa ta'ala baada ya hapo ndio akataja aya, min ajli dhalika katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jami'a waman ahyaha fakaannama ahya an-nasa jami'a. Hili amelitaja Allah subhanahu wa ta'ala baada ya hiki kitendo kiovu alichokifanya huyu mtoto wa Adam kwa ndugu yake. Hilo ndio tukio ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelieleza katika kitabu chake kilichotokea au tukio lililotokea baina ya watoto wawili wa Adam. Na Adam alayhi salam hatukuelezwa mengi sana yanayofungamana kisa chake isipokuwa kile kilichokuja katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallam kwa kiasi. Kwa hivyo biidhnillahi ta'ala kikao kitakachokuja tutaanza kumzungumzia mtume wa kwanza aliyetumilizwa kwa watu wa ardhi, Nuh alayhi salatu wassalam, biidhnillahi ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.